Dunia inapitia kwenye changamoto kubwa ya usalama. Kuna ukosefu mkubwa sana wa usalama kuanzia wa kikanda mpaka wa kimataifa. Na ukisoma hiyo ripoti inazungumza mataifa matatu makubwa ambao ni Marekani, Urusi pamoja na China.
China,
Leo tunapozungumza leo hii hapa, Marekani wameongeza bajeti yao takriban dola za Kimarekani bilioni 147 kwa mwaka mmoja. Tunapozungumza hapa, China mwaka jana alionyesha makombora ya ballistic na intercontinental na makombora ya nuclear ambayo inaitwa Dongfeng 16 ambayo ni makubwa, yanakimbia zaidi ya spidi ya sauti. Tunapozungumza hapa, taifa la Urusi limeweza kurecruit wanajeshi wapya zaidi ya 600,000 wengine. Lakini bajeti ya ulinzi imeharibika, imeongezeka. Lakini vile vile taifa kwa mfano la Ufaransa limeendeleza na kuweza kuinua tunasema ile kiwango chake cha nini cha uwezo wa nuclear mtazama. Lakini vile unafahamu kwamba kumekuwa kuna mizozo mbalimbali ya Palestina, si Ukraine, Sudan. Kwa sababu hiyo ripoti ina maana kubwa sana. Kwa sababu hawa wakubwa sasa, kumbuka, kwa sababu tunapozungumzia Marekani, Urusi na China, hawa ndio global power. Kwa hawa bajeti zao zimeongezeka kwa sababu kumekuwa kuna matishio mengi ya kiusalama, na kama kila taifa sasa limekuwa kama linataka kujilinda. Kujilinda, kudhibiti maeneo yao ya kimkakati au maeneo ya kimbinu na kulinda mataifa yake. Kwa mfano hao wa China wana mpango wa kuja kuichukua Taiwan. Hauwezi kuchukua Taiwan kama huna nguvu za kijeshi. Huwezi kuanzisha vita na Iran kama huna nini? Kama una nguvu za kijeshi. Hauwezi kupigana vita na Ukraine takriban miaka 4 miaka 5 sasa hivi Urusi kama una nguvu za kijeshi. Tunapozungumza leo hii, mkataba wa New START ambao ulisainiwa mwaka 2012 kati ya Barack Obama na Dmitry Medvedev umevunjwa. Kwamba ule mkataba ulikuwa namna gani Urusi pamoja na Marekani hawataendeleza mpango wao wa nyuklia. Putin leo hii hataki kuusaini tena ule mkataba kwa sababu anasema kwamba yeye amekuwa akitishiwa usalama wake dhidi ya Ukraine na umoja wa kujihami wa NATO. Tunapozungumza leo hii, nchi za Ulaya zimeongeza euro zaidi ya milioni 800 mpaka bilioni 1 kwa ajili ya bajeti ya ulinzi. Trump anawaambia nchi za Ulaya kwamba hakikisheni mmeweza kujilinda nyinyi wenyewe. Mimi sina mpango wa kuwalinda nyie. Kwa leo hii nchi za Ulaya wamekuwa wakiinua uchumi wao na kupanga zaidi ya 3% kwa ajili ya bajeti ya nini? Bajeti ya ulinzi. Lakini kutokana na takwimu za kimataifa za usalama za Global Security Index zinasema kwamba kuna mizozo zaidi ya 80 duniani.
Duniani.